Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Moja kwa moja tuanze hapa jijini Nairobi. Taarifa ambazo tumezipokea muda mfupi tu ulioisha ni kwamba jamaa mmoja ameponea kifo baada ama katika mtaa wa Kasarani hii leo alipokuwa akibomoa jumba moja lililotangazwa na usimamizi wa kaunti ya Nairobi kuwa lilikuwa hatari mno na kutumika kama sehemu ya kuishi. Jumba hilo lenye ghorofa nne liliporomoka na kumwangukia wakati jamaa huyo alipokuwa akilibomoa akitumia tinga tinga. Jamaa huyo alijitoa kwenye kifusi kilichokuwa kimejaa vumbi na kuchukuliwa na maafisa wa kaunti ya Nairobi ambao walimpeleka ama walimkimbiza kupata matibabu. Wapangaji wa jumba hilo walihama mwezi wa Disemba mwaka jana baada ya kuagizwa na mwenye nyumba kuondoka ili lifanyiwe marekebisho. Hata hivyo, mtazamaji, jumba hilo lilionekana kuanza kuzama wakati huo na kuwalazimisha maafisa wa kaunti kuchukua hatua na kulibomoa.
Na kwa nyumba ile.